Bedrich,
Bedrich.
Kweli.
Najua hupendi kulizungumzia hili sana, lakini sisi tuwajaribu kukusaidia.
Twakupenda sana. Na hujui jinsi tutakavyofurahi mtakapopata ufumbuzi wa matatizo yenu.
Yache haya. Ni washe moto.
Sijisumbue.
Basi tusikilize mziki, ha? Michael ameleta rekodi chungu nzima kutoka ng'ambo. Sawa?
Labda baadaye, sawa?
Bedrich, sema kweli sasa. Kweli unapenda kufanya kazi katika kile kiwanda cha bia?
Sielewi.
Hatufahamu makusudio yako.
Kujitupa namna hii, kwenda kujifukia katika kiwanda tabia, kujidhuru bure.
Ndio maana gani iliyopo? Ndio unajaribu kuthibitisha nini? Hakuna tena mtu anayevutika na mambo haya.
Samahani, lakini sikuwa na jingine la kufanya katika hali nilionayo.
Bedrich, usiniambie kwamba ungepata kazi. Lao ungetaka na ungejaribu zaidi. Mimi nina hakika kwamba lao ungejaribu zaidi, hivi sasa ungekuwa karani unafanya kazi ya uhariri katika ofisi fulani.
Ha? Wewe ni mtu mwenye akili na mchapakazi. Una kipaji. Umelithibitisha hilo zamani katika maandishi yako. Na kwa nini sasa waogopa kukabiliana na maisha?
Maisha ni magumu. Ulimwengu nao umegawanyika. Tena hakuna mtu atakayekuja kujali yanayotufika. Na tena hakuna mtu atakayekuja kutusaidia.
Sifahamu kwa nini unaenda kuchanganyika na wasosialisti wale.
Haya.
Wasosialisti gani?
Akina Ngugi wa Thiong'o. Yako na yao hayalingani. Tengana nao hata upumbavu.
Hatusemi kwamba kuepukana na kikundi kile itakuwa kazi rahisi, lakini hii ni nafasi yako mwenyewe. Na ukweli uko umo ndani ya ukweli ni kwamba wewe mwenyewe unaweza dhamini, unaweza
Tutazame sisi. Tutazame sisi, ha? Na ungeweza kuwa na maisha ya furaha kama sisi.
ungeipa flat yako sura unayotaka wewe mwenyewe.
Yenye vuguvugu la kifamilia, na mtoto mwenye akili, kupata fedha zaidi, kula chakula kizuri, kwenda katika sauna,
Na mapenzi. Ungeipata kazi stahili yako. Ungeweza enda ng'ambo mara kwa mara, kuvaa vizuri, kuishi vizuri kiafya na kimwili,
kuatilia mziki.
na kuwapikia matobosha.
Kwa ufupi, kuishi kama watu.
Bedrich,